Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Gigy Money bana kumjibu mwanadada Anjella. Hii ni baada ya Anjella kumjibu bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide kauli ambazo zimekuwa kama vile akionyesha dharau hivi kwa bosi wake wa zamani. Kwa hiyo mwanadada Gigy Money hakumwacha salama mwanadada Anjella baada ya kumjibu bosi wake bwana mkubwa Harmonize bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba hivi sasa mwanadada Gigy Money bana ana ukaribu sana na mwanadada, amini, na bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide baada ya mwanadada Gigy Money kugombana na upande wa pili wa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia CEO wa Wasafi bana. Kwa hiyo hizi side mbili bana zimekuwa na ushindani sana kati ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond Platnumz. Na zamani tulikuwa tunaona ya kwamba mwanadada Gigy Money bana alikuwa na ukaribu sana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambako watu wengi kusema ya kwamba Diamond Platnumz bana alitembea na mwanadada Gigy Money na ndio maana alikuwa anampa promo sana, kwa sababu Diamond Platnumz bana hawezi kupa promo hivi hivi kiurahisi. Na kilichomvurugia ni baada ya rumors ya zile video ambazo zimesambazwa bana kwa mitandao ya kijamii, akionekana mwanadada Gigy Money akiwa na huyo mpenzi wake ambaye walisambaza hizo picha chafu kwa mitandao hiyo ya kijamii, na ndipo hapo ambapo Diamond Platnumz inaonekana kama alimpotezea hivi mwanadada Gigy Money bana. Kwa hiyo Gigy Money bana ameona arudi side ya kwa bwana mkubwa Harmonize, lengo na nia kuipiga vita Wasafi bana. Na hata video mpya ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Ibra anajulikana kwa jina la Dharau, video vixen bana alikuwa ni mwanadada Gigy Money. Kama itakuwa ulifuatilia hiyo video bana, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nazungumza. Kwa hiyo sasa hivi mwanadada Gigy Money yuko kwenye side ya bwana mkubwa Harmonize na kuachana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Sasa basi, kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapa mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media ni kile ambacho mwanadada Gigy Money amekizungumza kwa mwanadada Anjella ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa zamani wa bwana mkubwa Harmonize kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide, kwa sababu ya kauli ambayo alimjibu ndugu yetu Harmonize bana. Ikumbuke kwamba Harmonize alikuwa na show bana huko Moshi na alisimama jukwaani baada ya show na kuzungumza kusema ya kwamba anawaonea huruma sana wale ambao waliondoka kwenye record label yake, na vile vile anawapongeza wale ambao wametumia nguvu kubwa sana kwa convince wasanii wake mpaka kumwacha pale kwenye record label yake, ikiwa na maana ya kwamba mwanadada Anjella pamoja na baadhi ya wasanii wengine akiwemo Chidi na Killy pamoja na Country Boy bana, kwa sababu hao wote walikuwa under record label ya bwana mkubwa Harmonize bana. Na kiukweli wale ambao walitumia nguvu kubwa sana kuondoa kwa record label hiyo, kiukweli aliwapongeza sana bwana mkubwa Harmonize, lakini vile vile aliongea lugha ya kusema kwamba anawabariki na yeye ametoa baraka kwa wasanii wote ambao waliondoka pale Konde Music Worldwide, waendelee kupata mafanikio bwana. Kauli hii bana ya bwana mkubwa Harmonize ilikuja kuibua sintofahamu baada ya mwanadada Anjella ambaye alikuwa chini ya record label hiyo kumjibu ndugu yetu Harmonize na kumwambia kwamba sio kweli bro, wewe baraka zipi ambazo wewe umetoa, kwa sababu tunafahamu sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unatupiga sana vita kwenye nyenzo zote ambazo zinatufanya sisi kupata chakula, zinatufanya sisi tuishi, umekuwa ni mtu ambaye ukizipiga sana vita. Sasa baraka zipi ambazo umetoa kwetu? Kwa hiyo hebu acha unafiki bro, ongea kitu real kila mtu afahamu. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Anjella kumjibu bwana mkubwa Harmonize baada ya kusema kinafiki kwamba anatoa baraka zote kwa wale ambao waliondoka kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide, na record label inaendelea, na alitangaza kusema kwamba mwaka huu bwana atasaini wasanii wapya kwenye record label hiyo. Ifahamike kwamba sasa hivi amebakia msanii wake mmoja tu bwana mkubwa Ibra ambaye hivi sasa ameachia ngoma ambayo ina trend sana inajulikana kwa jina la Dharau bwana. Sasa basi, baada ya kauli hiyo ambayo ameizungumza mwanadada Anjella kumjibu bwana mkubwa Harmonize kumwambia kwamba aache kuleta proud kwa mitandao ya kijamii, kujiona kwamba yeye ndo mwema zaidi, na ifahamike kwamba hivi sasa tokea wasanii wao wameondoka hapo, ikiwemo yeye Anjella, amekuwa ni mtu ambaye anapokea simu kila siku ya kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akimzibia riziki, kwamba kila anapopata show mwanadada Anjella, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapiga simu kuvuruga hizo show. Kwa hiyo asidanganye kusema kwamba yeye ametoa baraka, huo ni uongo. Kwa hiyo baada ya hii kauli bana imemuibua mwanadada Mange Kim, amini mwanadada Gigy Money, kwa sababu ni mtu ambaye ana ukaribu sana na bwana mkubwa Harmonize kwa sasa, na kuzungumza kauli ifuatayo bwana ambayo imezua gumzo pia kwa mitandao ya kijamii na kumwambia kwamba kiukweli wewe maajali tulikuwa tunakuona kipindi kile ambacho umekuwa mweusi, unataabika na maisha. Tulimuona Kangu Harmonize alitumia nguvu kubwa sana kukufanya Watanzania wakufahamu, lakini hivi leo amekuwa ni mtu ambaye unajibizana naye kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora basi ungekuwa ni mtu ambaye unamfuata inbox au mtu kama ni bosi wako hata aongee kitu gani hawezi kuongea kitu ambacho akateleza kwa upande wake, lakini yeye kile ambacho atakiongea kwako ni sahihi. Kwa hiyo ni bora ukae kimya, kwa sababu yeye ndo amekufanya usikike. Kwa hiyo hivyo vipesa ambavyo umevipata kupitia Harmonize visikufanye wewe kujifanya mkubwa zaidi, kwa sababu hata huyo Harmonize tunaona juzi hapa alijutia na kusema kwamba anaomba lazi na kutamani kufanya kazi na bosi wake wa zamani. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa wewe ni nani uzungumze kauli kama hiyo? Kiukweli hebu acha hizo kauli zako, acha kubishana na mtu mkubwa kwa mitandao ya kijamii, watu wanakudharau bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Gigy Money kumwambia mwanadada Anjella ya kwamba aache mdomo, akumbuke ya kwamba Harmonize ndio alomfanya Watanzania wamfahamu. Kwa hiyo mdomo wake hautoweza kupelekea chochote kile au hautoweza kumuongezea chochote zaidi zaidi, ataendelea kufubaa. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Gigy Money kumzungumzia mwanadada Anjella juu ya bwana mkubwa Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akiwa akizungumza lake kusema kwamba huenda mwanadada Gigy Money naye pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni chawa wa kike bana, kutafuta maokoto bana. Kwa hiyo kwenye side bwana mkubwa Harmonize amerudi kutafuta maokoto, ni jambo ambalo for sure limeendelea kuwafurahisha sana watu juu ya rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii zikimhusu mwanadada Gigy Money bana. Ni jambo ambalo lina trend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini mpaka muda huu bwana mkubwa Harmonize tumeona amekaa kimya, hakuna alichokijibu juu ya hii caption ambayo alitoa mwanadada Anjella na kumjibu kumwambia kwamba sio mtu, amini, asizungumze kwa mitandao ya kijamii kujiproud, ila afahamu ya kwamba yeye ndio mtu ambaye sasa hivi anawadhibia riziki, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akipiga simu kuwazuia wale ambao wanatoa riziki kwa Anjella ili zisifike, ili Anjella aendelee kupata maisha magumu bwana. Ni story ambayo inaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mtu akiwa anazungumza lake venye ambavyo ameelewa juu yake. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mtazamaji wangu wa Media, kwamba mwanadada Anjella bana amemjibu ndugu yetu Harmonize juu ya kauli yake hiyo ya kusema kwamba ametoa baraka, yani anawabariki kwa baraka zipi ambazo anatoa, badala yake amekuwa ni mtu ambaye anapiga simu kuwazibia riziki wenzie bana. Ni jambo ambalo for sure haya amelibua mwanadada hapa namzungumzia Anjella aliyekuwa msanii wa zamani bwana mkubwa Harmonize kwa ile collab yao inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Sasa basi wewe mpenzi mtazamaji wangu wa Media unaungana na side ipi? Unaungana kama mwanadada Gigy Money kumjibu mwanadada Anjella kwamba hata kama Harmonize amekosea angekaa kimya kwa sababu yeye ndo alomfanya asikike hapa Tanzania na kujulikana, au unaungana na side ambayo inakubali kauli ambayo amezungumza mwanadada Anjella ya kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akipiga simu kwa baadhi ya mabosi wa Anjella ili wasimpatie show ili Anjella kupata pesa. Upo side ipi? Drop ya comment hapo chini. Upo side ya mwanadada Gigy Money au side ya Anjella? Tutakutana next video, kwa sababu hii ni channel ambayo bwana tumeahidi kusogezea update zote za mastaa mbalimbali ambazo za trend, lakini vile vile ni mastaa ambao utakao kuwa unawapenda ambao kila siku habari zao tutakuwa tunasogeza hapa. Kwa hiyo wale ambao watakaoendelea kupata mfululizo wa habari zetu hizi ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunaposta hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.